Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa nakupa hongera kwa kuupata mwezi huu wa Ramadhani, na ikiwa umetimiza ibada ya funga ndani ya siku hii ya leo na siku zilizopita, tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie funga zetu na ibada zetu zote ziwe ni zenye kukubalika na wala zisiwe zenye kurejeshwa. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu yangu, tukumbushane jambo moja ambalo ni muhimu sana katika dini yetu tukufu ya Uislamu, lakini pia katika jamii kwa ujumla. Nalo ni jambo ambalo linahusiana na kuunga udugu na kuunganisha na kuimarisha. Ndugu yangu, swala la udugu, na hasa katika kipindi tulichonacho, ni swala ambalo tumelipuuzia sana. Hatuna habari na kuhuisha udugu, kuunganisha udugu. Tumefanya kama ni kitu cha ziada, lakini kumbe kuunganisha udugu ni jambo la usulu, ni jambo la msingi na sio jambo la ziada. Na hata ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoingia Madina, jambo la kwanza kabisa, Mtume ametoka Maka, na tunaelewa kwamba alipotoka Maka alikuwa ameacha kila kitu. Ametoka Maka kutokana na yale aliyofanyiwa na Makuraishi wa kikafiri. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha ahame aende Madina. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa alifanya akha baina almuhajirina wal ansari. Alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuunganisha udugu kati ya muhajirina na ansari. Angalia, huu ni udugu aliounganisha Mtume, udugu wa Kiislamu. Aliunganisha muhajirina na ansar. Wale muhajirina ambao wametoka Maka, wameacha ndugu zao kule Maka, wameacha kila kitu chao, wameingia Madina, hawana ndugu, hawana chochote wanachomiliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanya wale ansari ambao wako Madina, basi kila mmoja amshike mkono mmoja katika wale waliotoka Maka, kwa maana muhajirina, na amfanye kuwa ni ndugu yake. Na undugu ukaimarika, wakakubali yale maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mwenye wake zaidi ya mmoja anamuacha ili tu apate kuolewa na ndugu yake aliyotoka Maka. Angalia swala hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaunganisha udugu, udugu wa Kiislamu, udugu wa kiimani. Kwa hiyo swala la udugu ni swala ambalo ni muhimu sana, lakini pia linaongeza nguvu katika familia, katika jamii. Ndugu yangu, tukirudi katika udugu wa damu, udugu wa damu ambao ndio ulikuwa ni ahamu zaidi, ulikuwa una muhimu sana katika kuusimamia na kuuangalia, lakini udugu huu leo tumeukata kabisa. Leo utakuta baba haongei na mtoto, mtoto haongei na baba yake, baba haongei na baba mdogo na baba mkubwa, mdogo kwa mkubwa hawaongei, hawapeani jambo. Lakini nafikia pia watu hawa wakaapizana, wakapeana maneno mabaya, nikifa asiguse maiti yangu, asiingie kaburini mwangu. Na huyu anayezungumza haya ni Muislamu, anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anafanya yote ya kheri, lakini bado ameukata udugu na kutoa maapizo ambayo ni ya kijahil, maapizo ambayo hayapo katika Uislamu. Ndugu yangu, tuelewe hili ambalo tunalolifanya ni baya sana, lakini pia litatusababishia matendo yetu yote tunayoyafanya tusipate chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika mafundisho yaliyokuja yanaeleza kuwa la yadkhulul jannata qati'ur rahim, na hii ndio hatari kubwa zaidi. Hawezi kuingia peponi yule mwenye kuukata udugu. Yule mwenye kuukata udugu hatoingia peponi, aswali atakavyoswali, afunge atakavyofunga, atoe zaka atakavyotoa zaka, afanye amali za aina yoyote zile atakazofanya, hawezi kuingia peponi mtu mwenye kuukata udugu.
Ndugu yangu, na kuhusia pamoja na kujihusia, turudi tuhuishe udugu, tuunganishe udugu kama vile ambavyo anavyotutaka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuimarisha udugu, na inshallah wakati mwingine tutakuja kuelezea na uhusiana na udugu, miongoni mwa mambo ambayo labda tukiyafanya yanaweza kupelekea tukawa ni wenye kuhuisha udugu pamoja na kuusimamisha udugu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.